Sala na maombezi zifanyike, kwa kuwa hakuna jambo unaweza anza bila nguvu za nani? Na likianza bila nguvu za Mungu, ukienda na hapo mbele utamkana Mungu ama likatae kufikia, si ndio? Inasema nini?
Inasema hivi.
Ehe.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Ehe. Uso wako usipokwenda pamoja nami,
usituchukue kutoka hapa.
Musa alikuwa mwenye hekima. Na unajua ni kwa nini Musa alisema haya maneno? Unaposoma katika kitabu cha Numbers 13 na 14, tunaona Musa walipofika pale in the border. Unajua safari ya wana wa Israeli kutoka pale kwa Red Sea kufika hapa Canaan, border ya Canaan, wasomi wanasema walikuwa wanastahili kuchukua siku 11 hadi kumi na ngapi? 14. Wawe wamefika hapo, na inaonekana ndivyo walienda. Ukiangalia vizuri kwa akili zako utaona walifika kwa siku hizo. Juu miaka 40 wanarudishwa, wakifika hapo ndio wanaambiwa warudi miaka 40. Unanielewa? Kwa hivyo walikuwa wameenda na siku ngapi ili wafike hapo? Ili baadaye waambiwe sasa rudini miaka 40. Hizo hatujui, si ndio? Juu wanaonekana wakienda wanafika kwa boda, Mungu anawaambia sasa hamwezi mkaingia ovyo ovyo. Tumeni wazee ama viongozi 10 na ngapi? Na wawili. Waende wapeleleze nchi, wakiangalia waone venye inakaa, wakuja wawapee nini? Feedback ili muingie mkiwa na hekima. Juu Mungu anapendanga tufanye kazi kwa utaratibu wa kibinadamu, lakini tumuhusishe kwa nguvu zake ziweze kutuongoza. Ndiposa unaona mambo yenye yanatuokoa ni kwa njia ya kibinadamu, si mambo zaidi ya kibinadamu. Unanielewa? Anatumia mambo ya kibinadamu kutuokoa, lakini kuna nguvu za nani? Zake. Sijui kama naeleweka. Ama ni nani anahubiri hapa? Si binadamu? Si ndio? Wewe ukihubiri pale si ni binadamu? Ni binadamu. Mungu anatumia njia ya kibinadamu ili tuweze kumuelewa. Mnanielewa? Kwa hivyo Musa alipofika pale, walipofika pale kuligawanyika vikundi vingapi? Wale walipoleta ripoti ya kwamba wamekuta watu wakubwa huko hawawezi wakaingia, kuligawanyika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza kikasema, Mungu akawaambia, juu mmeninung'unikia, mtarudi Misri, mtarudi miaka 40 nyikani. Mnanielewa? Kugawanyika vikundi vitatu. Cha kwanza kikasema hatutarudi nyikani, na tukiona Kanaani iko hapa juu ya watu hao wachache tutae. Kikundi cha pili kikasema tutakubali venye Mungu amesema tutarudi. Hao ni akina Joshua na Caleb na Musa. Juu Musa aliwaambia msipoenda na Mungu mtaangamia nyo. Mnadhania hii safari imekuwa ati hivi fupi juu ya nguvu zenu. Mungu akisema msiende, msiende. Msidhani imekuwa hivyo rahisi juu ya nguvu zetu. Unajua hata sisi wana matengenezo ingekuwa ni nguvu zetu mpaka mahali tumefikia tungekuwa tumefika. Tungeangamia. Wewe kwani una nguvu zaidi kushinda watu wote uliacha huko? Unadhani kwa nguvu zetu tunaweza? Hatungekuwa tumefika hapa, tungeangamia kitambo. Ni neema ya nani? Ya Mungu. Wale atikusumbuana ati huku mapolisi manini manini vitu, tungeangamia kitambo, hiyo ingeisha kitambo. Lakini kuonyeshana ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi ni umbali ambao tumevika. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa akawaambia nyinyi, Mungu amekataa, amesema hataenda na sisi. Kwa hivyo kile nataka ni mfanye hivi, turudi nyikani. Kikundi kimoja kikakubaliana na Musa, kikasema ikiwa Mungu amesema miaka 40 turudi. Kimoja kikasema tutaendelea na safari. Hawezi akatusitisha tukiona ndio hii nchi yenye alituambilia. Tutae. Kingine kikamaliziwa hapo, chenye kilifanya Waisraeli wanung'unike, viongozi walimaliziwa hapo, wakaisha. Kikundi hicho kingine chenye hakikufanya makosa kikasema tutaingia Kanaani, lakini kwa nguvu zetu. Lakini Musa mwenye hekima akasema, uso wako usipoenda pamoja nasi sisi hatuwe. Usipoenda nasi tunaomba wema wako uwe pamoja na usipoenda nasi sisi hatutaenda. Na ni kweli Mungu alipokataa kwenda na wao, Musa alirudi nyikani pamoja na wale wazee wa imani. Na hawakuwa wamefanya makosa, na wakakaa nyikani miaka 40.
Mungu unajua aliwapeleka nyikani kwa nini? Mnadhania Mungu aliwapeleka nyikani kwa nini? Juu aliona kiburi kile walikuwa nacho hakiwezi kikaingia Kanaani. Aliona wangewaingiza Kanaani kwa wakati ule ni kama angehamisha Misri aipeleke wapi? Nadhania ni Misri, ni wa Kanaani amepeleka huko, kumbe ni wa Misri amepeleka huko. Juu tabia za Kimisri walikuwa nazo, mafundisho ya Kimisri walikuwa nayo, kiburi cha Kimisri walikuwa nacho. Wangeenda direct Mungu awapeleke Kanaani, wangeenda tu ni Misri amepeleka Kanaani. Lakini ili Mungu awasushe, awaondoe kile kiburi, na ili awafundishe, awatoeze waweze kuwa watu wake, aliwarudisha miaka 40 kama shule yake. Mungu anapeleka watu wake shule tunapokosa kujinyenyekeza. Kwa hivyo kuna kazi ya kujinyenyekeza kipindi hiki cha mwisho pia. Tunapoitwa kuwa wana matengenezo, jambo lile ningewasihi ni jambo la kuwa na unyenyekevu na Mungu na kuwa watu ambao ni watiifu. Just trust and obey God. Afadhali wewe ukose kile ambacho unadhania hauna, lakini usikaze kumtumainia Mungu na kumtii, ili usirudi Misri ujikute ukiteswa ili utii. Mnanielewa? Usijikute umerudishwa nyuma ili unyenyekee. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 8:2 mpaka 5 inasema nini? Kumbukumbu la Torati 8:2 mpaka 5 inasema nini?
Inasema hivi: Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa,
Ehe. Ehe. Mungu aliwarudisha miaka 40 katika jangwa
ili akutweze,
ili awanyenyekeze. Ehe.
kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Ehe. Oh, kwa hivyo alirudi huko kote ili aliona ili kiburi kiishe. Juu aliona wanajitumainia wao wenyewe. Kwa hivyo siri ya Ukristo ni gani? Mambo mangapi? Ya kwanza, ya pili. Ukiwa na hizo mbili hautawahi kuulizana na Mungu milele, na hakuna mtu ambaye atawahi kuuliza. Hata ukipata shida, Mungu atakuondoa kwa hiyo shida kwa haraka iwezekanavyo. Hebu soma Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 3:15. Nania ndio hiyo.
Inasema hivi: Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini.
Ehe. Ehe. Sijui wa pili 3:15. Nataka ile inasema nani atakaye wadhuru mkiwa katika juhudi ya kutenda mema.
Mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya.
Tatu wa kwanza 3:13. Naye ni nani?
Inasema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Ehe. Ehe. Mkiwa katika juhudi ya kutenda mema, hakuna mtu anaweza wadhuru. Na pia Ayubu anauliza ni nani anayeangamia bila kosa? Kama unadhani kuna mtu amewahi kataliwa na Mungu akaambiwa wewe bila makosa amekataliwa? Mungu hajawahi fanya hivyo. Kwa hivyo wana wa Israeli kile walileta shida na Mungu ni kule walionyeshana ya kwamba wanaweza jitumainia wao wenyewe kwenda bila Mungu. Unajua kwenda bila Mungu ni kufanya aje? Tunafika mahali tumeona tumekuwa wengi, ama tumekuwa na nguvu ya kifedha, ama tumekuwa na nini, tunaona sasa hata hatumuhitaji Mungu. Si dini nyingi zimekuwa hivyo, si ndivyo? Wanasema hamuhitaji Mungu, na kukataa Mungu ni kukataa nini? Ni kukataa maneno yake. Sasa tunaanza kujitungia mambo yetu, ama sasa tuachane na Biblia na neno la Mungu, tuanze kutengeneza mambo yetu yetu sisi, turekebishe hapa kiakili zetu. Jambo hilo linaanza vizuri, linaonekana kana kwamba liko sawa, lakini mwishowe linaleta hasara kubwa. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumtumainia Mungu na kujua kwamba hapa anahitaji kutuelekeza yeye mwenyewe kwa neno lake. Ndiposa tumesema Mungu ni just we trust him and obey. Unajua mtu ambaye una trust unamuobey. Ukiambia mtoto wako na akuamini aruke kutoka pale, utamshikilia wewe. Na akuamini, unadhani ataruka? Lakini akiwa anakuamini ataruka. Unanielewa? Kwa hivyo kudhihirisha kwamba tunamtrust Mungu ni kufanya nini?
Ni kuwa tayari hata mambo yale tunaona magumu. Juu wana wa Israeli wangekuwa wamemwamini Mungu kokote amewatoa, wangesema tutaingia, atatupigania kwa hayo majitu kwa sababu ndiye ametuvusha huko kote tumekuu. Lakini walisema huko kuna majitu, hatuwezi tukaenda. Ni nini unachokiona kigumu ambacho hakiwezi kia kufanya wewe uendelee na hii safari ya wana matengenezo? Unaona, nikiendelea kupita hapo sasa mimi nitaishi. Na ni nani amekwambia huko unataka kurudi ndiko kuzuri? Sijui kama mnanielewa. Ni kazi. Unajua kuna wengine hata wanatishwa na kazi. Unatishwa tu kidogo unasema tena nikiacha hii kazi, unaanza shetani ya kuhubiria mashida yako yote. Juu pengine umeona umethreateniwa wewe uache sabato ama na wewe unasema na ni kweli kazi hii itaenda aje nikiendelea na kazi hii, na siwache tu niendelee na kazi bwana, hii sabato kwa Mungu nitarudi baadaye. Hiyo kazi inakuwa bara. Unapata pesa, Hagai anasema unapata pesa, unaziweka kwa mifuko iliyo toboka. Unakula chakula, badala ya kupata joto unapata nini? Ushibi na hata baridi. Unavaa nguo la upate baridi. Ni ulinunua na zile pesa juu ulifanya kazi sabato. Mnanielewa haya? Lakini kwa hivyo ni vizuri tuelewe, tumtrust Mungu kikamilifu. Tumtrust Mungu kikamilifu bila kuogopa. Tujue kwamba yupo pamoja nasi na hata tupungukia. Umbali huo ametutoa ndiye ametutoa. Mahali tumefika ni neema ya ndiye anayetupea pumzi ya uzima na uhai. Kile tunachohitajika ni kumtrust na kufanya nini? Na kuobey. Unaposoma katika kitabu cha First King 20 kuanzia 1 inasema nini? Kuonyesha mfalme mmoja pia alipata shida kama hiyo. Ehe. First King 20 mstari wa kwanza.
Inasema hivi.
Ehe.
Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye na farasi na magari, akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Naendelea kusema, akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema, bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo.
We, hebu sikiza hiyo hadithi, mtu ataenda aisome vizuri. Huyo mfalme alikuwa na jeshi kubwa, na alipokuwa na jeshi kubwa akatumania Ahabu, akamwambia kulingana na jeshi, hebu sasa kwanza wewe uiangalie. Na ni kweli anaangalia hiyo jeshi, anaona ni kubwa. Akamwambia sasa, hata kabla sijakuja kukupiga, wake zako na watoto yako na kila kitu uko nacho wekelea kwa mikono yangu, ama nikupomoe. Ungefanya nini? Na ni kweli umeona jeshi utishwe sasa na nchi zenye ziko na nuclear, waseme tutaachilia tu kwako, unataka aje? Si hapo unajisalimisha kabla. Hiyo ni vita ambayo umeshindwa tayari. Lakini unajua Ahabu alifanya nini? Ahabu alianza kutetemeka, ni kweli ama nijipeane? Lakini Mungu akamtumania nabii akamwambia, usikubali, mimi ni pamoja nawe, ni mimi nitakupigania kwa hiyo vita. Sasa wakituma wajumbe tena waambie yule anayejivuna asidhania kwamba ndiye atafanya nini, ati atashinda, si ndio? Kwa hivyo fanya hivi, mwambie huko hauna shida, hakuna kitu utampea aende, na muanze vita, ni mimi nitakupigania. Unajua siku ya vita ilipangwa, utaenda usome hiyo hadithi vizuri. Walipofika kwa vita, waliwapandisha milimani, wakawapiga vizuri, wale jeshi ile kubwa yote ikatoroka. Sasa wale watu unajua walisema nini? Unajua walisema nini? Wewe unajua walisema nini? Mzee, unajua walisema nini walipopigiwa kwa milima? Hebu soma mstari 28. Ehe.
Nasema hivi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema,
Kwa sababu Washami wamesema,
Bwana ni Mungu wa milima,
Bwana ni Mungu wa milimani,
wala si Mungu wa nchi tambarare.
Kumbe Mungu walisema hao Washami, twahũrwo tondũ tuthire, tulimepigwa kwa sababu tulienda kwa milima. Tungewapeleka nchi tambarare, Mungu wao ni wa milima. Tukiwapeleka kwa nchi tambarare, tutawapiga ile hujawahi ona. Mungu wenu ni wa wapi? We, Mungu wako ni wa wapi? Ni nani hapa Mungu wake ni wa milimani ama majini ama nchi tambarare? Mungu wetu ni wa kila mahali. Sasa wale wakadhania kwamba wakiwapeleka nchi tambarare watawapiga kwa sababu Mungu wao walidhania ni wa milima. Waliwapeleka nchi tambarare, nako huko wakatandikwa. Sasa wakasema kile tumebakisha ni sisi tujisalimishe kwa, na hapo ndipo hapo tena alifanya makosa. Ndio alifanya makosa ya kukubalia kuwajisalimisha kwao, na akawachukua na wakafanya urafiki. Mungu akamwambia, sasa juu umefanya urafiki na hawa watu, ndio watakuja sasa kukuangamiza. Ungewaacha hivi. Si nimekupigania, ungewaacha hii? Ahabu naye alikubali kupelekana na Mungu kidogo, alafu akakataa. Tena na yeye akakataa tena kuanza kumtii Mungu. Naona amefanya hivyo kwa sababu ya utiifu wake Mungu, kwa utii wake kwa ajili ya Mungu. Nataka kushikanisha hii hadithi na ya mtu mwingine hapo. Alipoachana na Mungu, alienda akalala. Akaona kwa shamba kadogo kako na hapo kwake kwa State House. Kanani? Ka Naboth, ati kamepandwa mizabibu. Akamwambia, si unipe hiki aka kashamba, nipande mboga, ning'oe hii mizabibu nipande mboga. Ndio Biblia inasema, si mambo yangu nimeweka. Akamwambia, hapana, hatuwezi tukafanya nini? Nikauza urithi wangu. Akamwambia, hapana, utaniuzia. Lakini kwa sababu hapo alikuwa na mambo ya Mungu na anajua amri ya Mungu inasema nisitamani. Sasa tumesoma leo na watoto usitamani. Sasa hakuwa na shida kutamani hiyo shamba ya Naboth, haikuwa dhambi, alifanya haki, na hata alipomuita akamwambia niuzie, mpaka hapo ilikuwa haki mbele za Mungu. Na huyu alipokataa, hiyo ilikuwa, angemalizia hapo, ingekuwa haina shida kwa Mungu juu amekataa. Umenielewa? Kwa hivyo kutamani kitu, naweza tamani hata kitu hii yako, lakini nikuja nikuulize, utaniuzia? Ukikataa uniambie uniuzii, niishie wapi? Nisifanye njia nyingine ya kukunyang'anya. Umeelewa? Ingekuwa ni hivyo tena, kuna mtu angenunua kitu na ni lazima utamani kitu kabla hujakinunua. Mnanielewa? Ama unaendanga unafunga macho unasema, "Nataka hii meza." Ila meza hii, ndio unasemanga? Lazima uipende na uitamani, useme ni nzuri na uone venye itakaa kwako kwanza utamani, si ndio? Step 2, uende kwa muuzaji, utaniuzia? Na akisema hapana, usipange kuiba ama kufanya jambo lingine, enda utosheke tu, si ndio? Hiyo hujatamani tamaa mbaya, umeelewa? Sasa huyu kile alifanya, alienda akakubaliana na maneno ya ule Naboth, lakini kichwa yake ikaanza juu hilo jambo alikuwa analipenda sana. Mpaka sasa akajiingiza kwa majaribu. Juu mke wake hakuwa nini? Hakuwa nini? Hakuwa amejua Mungu. Akaja usiku akamwambia, "Niki wewe, na ni nini wewe umesumbuka hivyo wewe? Na wewe ni mfalme." Akamfundisha venye atafanya. Ndiposa Mungu anasema mwanamke asimfundishe, si ati mwanamke asisimame hapa na Biblia akwambie mambo ya Kristo. Juu Adamu alifundishwa vinginevyo. Mungu ndiye anafundishanga mwanaume. Sasa mwanamke akija atilie hiyo maneno ya mwanaume Mungu amemfundisha, hiyo haina shida. Ikiwa atakufundisha Biblia ama akukumbushe wewe, unajua umejisahau, Mungu ametuagiza nini? Mungu hana shida. Shida ni ya kuja amfundishe kinyume na Mungu. Mungu anasema mwanamke asifundishwe na mwanaume, juu atafundishwa vingine. Adamu alifundishwa na mwanamke, akafundishwa kinyume na Mungu alipokubali. Juu wanawake hawa ni wazuri, lakini wako na ushawishi, si ndio? Nasema visivyo. Kwa hivyo ile Ahabu akafundishwa vinginevyo. Mungu alikuwa amewaambia wasitamani zaidi ya hivyo alitamani sasa. Naye mwanamke akamfundisha njia yenye atafanya eliminate nani? Naboth.
Familia yao yake yote ikalaaniwa. Sasa shida haikuwa hapo. Kukaja sasa vita kwa Israeli, kati ya wana wa Israeli wakitaka kupigana na Ahabu. Ahabu akatamani sana kuuliza Mungu, akaita mtu mwingine anaitwa Jehoshafati, si ndio? Sasa nakuja kwa hadithi ya Jehoshafati, ndio si tumetoka kwa Ahabu. Jehoshafati alipoitwa na Ahabu, akaulizwa na Ahabu, wewe utaenda na mimi vitani? Akamwambia ndio, nitaenda na wewe, kwani shida ni nini? Alipoenda vitani, lakini akamwambia kabla hatujaenda, huku kuna nabii wa Mungu tunaweza muuliza habari. Akaambiwa eh. Wakaita manabii 400 waliokuja kwanza wakamdanganya, si ndio? Alafu akaita ile mnabii wa Mungu ambaye anaitwa nani? Mikaya, si ndio? Akamwambia wewe hauta, nimeona huko kondoo Waisraeli wakisugua sugua kama kondoo bila mchungaji. Mnanielewa? Kumbe hiyo nayo tena ikaenda vibaya. Mungu akaokoa Yehoshafati, lakini Ahabu alikufia kwa hiyo vita. Siko kwa hapo. Sasa Yehoshafati kwa sababu alienda kusaidia, Yehoshafati alienda kusaidia Ahab, kitu cha kwanza Mungu alimuinukia akamwambia, wewe umefanya makosa kwenda kusaidia adui ya. Sasa nchi zile zote zilikuwa zimezunguka pale, walipomalizana na Ahab waligeukia nani? Lakini Yehoshafati machoni pa Mungu alikuwa mwamini. Juu unaona hata ndiye anapea huyu mashauri, twende tukatafuta Mungu kwa. Kwa hivyo machoni pa Mungu huyo mtu alikuwa mzuri ama mbaya? Mimi niko kwa Yehoshafati. Nimeleta hivyo ili ujue mahali nashikanisha ili ifike kwa Yehoshafati. Tuone naye utiifu wake na vile Mungu alimsaidia. Sasa alipofika pale akamwambia wewe, akazungukwa na majeshi ya sasa Kenya, tuseme Kenya izungukwe na Uganda, Tanzania, Somali, nchi zote ziko hapa zote, majeshi yao mamilioni wote. Wakaja hata akapewa barua yenye aliletewa sasa ya kumwambia kuna vita. Alielewa hii vita nimeshindwa tu mapema. Mimi niko na jeshi kama milioni 1, wanakuja milioni 30 ama 100. Wanaweza pigana? Si watakuwa wamechoka hata kitambo waue milioni 2? Si watakuwa wamechoka? Sasa akaona hii vita nimeshindwa kitambo, akaenda mbele za Mungu akamlilia, akamwambia ningetamani sana uweze kunipigania kwa hii vita. Mungu akamwambia uende na usiwaogope, ni mimi nitakuongoza na utashinda hiyo vita. Nataka kukuonyesha, akamwambia hii vita si yako, ni ya. Sasa Yehoshafati siku ya vita aliita wale watu wake, akawaambia njooni nyinyi nyote, akawaagiza aje. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20:20 nasema nini? Ehe. Angalia ama ni wa kwanza ama ni wa pili, kabla wenye wanaandika waje andika wa pili. Yehoshafati sasa siku ya vita akaita watu wote kwa vita, akawaambia nini? Ehe. Nataka kumalizia na hiyo hadithi ya Yehoshafati, sipiti hapo. Inasema nini?
Inasema hivi.
Ehe.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama, akasema, nisikieni.
Akawaambia nisikieni yenyi Israeli. Israeli tulisema ni akina nani? Israeli ni akina nani? Si ni sisi? Sasa akawaambia sikizeni yenyi Israeli. Ehe.
Enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muamini Bwana.
Mumwamini nani?
Bwana.
Aliwaambia mambo mangapi? Mumwamini Bwana
Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Kumbe watu wakimwamini Mungu wanafanya nini? Watu wakimwamini Mungu wanafanya nini? Ukitaka ufanikiwe katika mambo yako yote, kwanza muamini nani? Sijui kama mnanielewa. Ukitaka kufanikiwa kwa kila jambo, muamini nani? Aliambiwa ukitaka mkimwamini Bwana mtadhibiti. Endelea.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Na mkiamini mtu mnafanya nini? Anasema tutii nini? Manabii, si ndio? Juu manabii wawezi wakakwambia keti hapo, alafu tena na wewe useme sitaketi, nitasimama, udhibitike, utathibitika. Kwa hivyo ni mambo yale mawili, trust and obey. Hayo tu peke yake ndiyo rule ya Biblia, hakuna ingine. Sasa kwa hiyo vita Yehoshafati angefanya nini asipofanya hivyo? Aliwaambia tukiambiwa na kitu na nabii tufanye.
Na kumwamini Mungu atafanya hivyo tu, kuna jambo lingine. Na ni kweli, walipokutanisha wale watu, alipanga kwaya, akawaambia nyinyi mtafanya marching, mkienda tu mkiimba nyimbo tu za kumsifu Mungu, mkiangaliana na nini, na jeshi lile kubwa linakuja, wameshikamana wote. Unajua alifanya hivyo, walipanga kwaya hivi. Hiyo haina mikuki, haina nini, hiyo inaenda tu na nyimbo, naenda ikiimba. Unanielewa? Walipokutana na walipoona walishindwa, hii vita ni aina gani hii? Jeshi iko nyuma na mikuki na nini iko nyuma, kwaya ndio imetangulia. Wakashindwa, hii vita inaenda aje hii leo? Na je, wao wamejipanga huko milimani mamilioni huko, hata wajui wataanza wapi. Hata wao juu Mungu amepeana hiyo njia, wao watajui venye itaenda. Wengine wanafanya tu na hii itaenda aje sasa? Hii kwaya ai, itaenda aje? Wewe unaona kama uliko mazoea ilikuwa inapiga aje? Hii kutaenda aje? Ai, hapa kutaenda aje? Unajua walipokaribia pale kwa wale watu wanaenda kupigana na wao, kwaya ikiimba ya wana wa Israeli ambayo imefundishwa vizuri, imeharmonize vizuri sauti zao nini, unajua uwepo wa Mungu unashuka obvious. Unajua wale watu waliulizana, wewe ni Muuganda na mimi ni unafanya nini hapa kwangu? Wakageukania wao wote, wakaanza kupigana, wakageukania wote, wakapigana, wakauana. Wale watu kazi yao ilikuwa kufanya nini? Wanajeshi wa Israeli kwenda kuchukua silaha zao na vitu vyao vya thamani, miili yao imetapakaa huko ya mamilioni yao wote. Nani alipigana vita hiyo? Kazi yao ilikuwa kufanya nini? Kuamini. Na hivyo ndivyo kulivyo. Kazi yetu tu ni kuamini na kutii. Mambo hayo mengine yote ni Mungu. Hiyo ndio safari tu ya imani. Safari yetu ya imani ni very simple, very simple. Hakuna kazi yako. Kazi yako ni kuamini ile imefanywa na Mungu, na ya pili ni kutii vile amekuagiza. Kama unadhani kuna jambo lingine? Kwa hivyo tukiwa waaminifu kwa Mungu na tuwe watiifu kwa Mungu, mambo yote yame. Ndiposa unaona wote wazee wa imani, Ibrahimu